Wapo katika watu wa bid'a, mtu afanya jambo la bid'a la uzushi, ajikaribisha nalo na Allah subhanahu wa ta'ala, akiambiwa hii ni bid'a, ah bwana, kazi yao kukataza tu. Kama kweli nipe aya ama hadithi inayosema hii haifai. Kullu bid'atin dalala, sio hadithi. فليحذر الذين يخالفون عن أمري أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وتكلم زي hizi aya na hadithi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Na wewe unayethibitisha ibada ndio utupe dalili, kwa sababu sisi hatutaki kuifanya kwa sababu hatujaiona. Sisi hatufanyi, tunasema ni uzushi huu kwa sababu hatujauona katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe wasema kuwa nipeni dalili kuwa maulidi haramu. Oh, wewe utakaoambia innal maulida haram. Hiyo dalili zilizozungumzwa kisheria za watu wenye kufahamu. Kama wewe wataka hiyo itajwe, basi wewe utashindwa na watu wa brown sugar pia. Allah yahdina wa iyahum. Kuna watu walaunga watakwambia nipe dalili oe. Mpe dalili oe. Ukimwambia innamal khamru, akwambia hiyo mpombe baba. Nionyeshe inna brown sugar iko. Alhamdulillah alladhi afana min ibtalahu bi. Sheikh al-Islam rahimahullah na maneno mazuri sana sana. Qurinat al-bid'a bil hamaqa. Bid'a imefungamana na hamaqa siku zote na upumbavu. Ukiwa mtu wa bid'a utakuwa mjinga. Kazi yako kula sana, kulala sana, hiyo ndio itakuwa kazi yako. Wewe uone wakikaa tu, unaona biriani ya burda ile? Basi. Yani hadha huwa kalamu. Kwa fulani bwana kule leo kubwa maulidi tenga tenga bwana. Yani elfu elfu zingawanywa. Yani haya ndiyo mazungumzo. Nyi hamjaona nyinyi hushud na makundi yale yanayotoka kule, zile kanzu zilikuwa zimeangikwa chumbani hivi zikavaliwa juu ya zile nguo zao. Sasa ukitoka wa zile kanzu ziwe kwenye mabega huko. Waona uweka kwenye kanzu kwenye mabega. Ah, basi mimi nipige ile plate ile. Ile plate. Haya ndiyo mazungumzo hamaka. Hauna mambo mengine ya maana. Hata toka pale asema leo umesikia subhanallah ile faida ya ilmia tulisikia pale. Kumbe hii ni sunna hii, sisi tulikuwa hatujui. Angalia hii aya, kumbe tafsiri yake ni kadha. Hamna mazungumzo hayo. Mazungumzo makubwa ni huyo angetengeza miliki sheki pale, kwenda kufanya sharbeti ya washako. Haya ndio mazungumzo. Hamaka, hamaqat. Mimi najua watu wa bid'a wakasirika, lakini kweli si muache hizo bid'a. Ni kweli wako hivi juu mpaka chini. Allahu musta'an. Na Imam Malik alielezewa kuhusu masufi akacheka sana. Akaambiwa kuna watu yakuluna kathiran thumma yarqusun, jamaa wala sana watu kisha wacheza cheza. Akaelezewa sifa zao. Akasema asibyanun hum, ni watoto wadogo hao? Ala shuyukh, watu wazima. Ama janin hum, ni watu wenda wazimu ama watu na akili? La la, wana akili zao. Fadhahika al-Imam Malik. Al-Imam Malik akacheka akasema mambo yafanyi na mtu mwenye akili zake. Afanye na mtu mwenye akili zake.